Mheshimiwa Getere, jiandae Mheshimiwa Nashon William Bija.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia wizara hii ya mifugo na uvuvi. Kwanza nimshukuru waziri mwenyewe na naibu waziri wake na watendaji wake wote wanaofanya kazi, wanafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba Mashimba wewe ni ndugu yangu na unafanya kazi, unatembea kila mahali, tunakuona unafanya kazi na Ulega, lakini kiukweli wizara ambayo siielewi ni hii hapa. Siielewi kwa sababu gani? Najiuliza, hivi sisi wa Tanzania kwa nini tunakariri maneno? Tumekariri maneno kwa nini? Kwa nini tunakariri maneno zero grazing, zero grazing, zero grazing, zero? Kwa nini tunakariri? Kwa nini tunakariri maneno? Wafugaji wanahangaika kila nchi, kila mahali wanahangaika. Tuna pori, mapori ya NARCO ambayo yana uwezo wa kuchukua ng'ombe 61,000. Waliopo sasa hivi ni 19. He! Zero grazing, zero grazing. Kwa nini tunahangaika? Wenzetu hawana maeneo. Nchi yetu bado nzima, ukienda Singida, ukienda maeneo mapori yapo ya kutosha. Tuna hifadhi za taifa ziko 22 zinazofanya kazi na kutoa hela ni 5 tu, 17 zimelala. Tuna game reserve. Kwa najiuliza, hivi maana ya game reserve ni nini? Hivi neno reserve maana yake nini? Maana yake si ukipata shida usaidiwe. Ziko 27 zinafanya kazi 5 tu. Tuna open area, tuna maeneo ya wazi mengi, tuna misitu. Wafugaji wanaua ng'ombe, wanaua ng'ombe. Eti wizara ya kilimo na uvuvi kazi ya kufanya ni kupeleka hereni. Yaani wananchi wale wanateseka wanaenda kuwanyonya tena na hereni. Wananchi wanateseka wapi Marambo? Hivi hii wizara ikoje? Hivi tukifanya zero grazing wa Tanzania, hivi minada wa Tanzania si ndio study tour yao? Hivi mbuzi leo unaweza kwenda mnadani ukamnunulia mbuzi mmoja 100,000, utaweza? Hivi mbona wabunge wote kila mnada mnaenda na watu wanaishi pale kwa starehe? Kwa nini tusitafute solution ya wafugaji? Tukawapa maeneo. Mimi sikubaliane kwamba leo pori fulani tuwape wafugaji. Tukiwapa pori tuwapangie vitaru na walipe kodi. Leo ukienda Misenyi, ng'ombe wale wa Dandariko ya Misenyi ile inahitaji ng'ombe 10 na 10 na 15, wako ng'ombe 900. Kila mahali mashamba ya serikali hapo hayana ng'ombe. Wafugaji wanateseka kila mahali, na ng'ombe tunakula nyama, tunakunywa maziwa, kwa shia kwa maisha ipo tu. Why? Kwa nini? Mimi nikuombe waziri, najua unafanya kazi na wenzako, sasa mkae. Kwa kweli hii budget tutawapitishia. Lakini budget ijayo mtatuambia hivi kazi kweli humu ndani ikoje? Hivi kuna nini? Kwa nini watu wanateseka? Amezungumza mbunge mmoja hapa. Ukianza kuzungumza habari ya mfugaji umezungumza mwananchi. Watu wanateseka, mali zao zinaisha. Nenda Masaini ng'ombe zinaisha, kila mahali nenda Mara ng'ombe zinaisha. Juzi imekwenda pale Mto Mara, watu wa Mto Ikongo pale wananyosha ng'ombe, mkasema mavi yamekuja, ng'ombe wahame. Mavi yanaua samaki. Sasa jamani, hivi tukubaliane kwamba hawa wafugaji mnataka tuweje? Yaani tuna nchi yetu ina mifugo mingi, tunakula nyama mnadani, tunatosheka na nyama, alafu tunafilisi watu tuteseke. Kwa nini tuteseke? Kwa nini wananchi wateseke? Na nchi yao ipo. Jamani, nendeni Hispania. Mimi nimekwenda Hispania pale. Wana eneo kama mkoa mzima, wana block za kutosha, wana ng'ombe wa kutosha. Hiyo haitoshi. Mheshimiwa Mashimba, hebu nikuulize swali. Hivi leo una ng'ombe hapa na wako hapo hapo Kongo hapo. Hivi ukichukua madume, kwa sababu dume ng'ombe, dume moja linazalisha majike 25. Hivi ukichukua madume yale ukawagawa hata kwenye kata, madume 40 ni ng'ombe 1000. Tukaanza kubadilisha ufugaji wetu kwa kutumia madume yetu. Hivi shida iko wapi? Shida ni nini? Zamani Mwalimu Nyerere alipeleka ng'ombe kila mahali, kila kijiji. Leo hamna kitu. Mnaacha wafugaji wanaisha, lakini mnadani mmekaa na vitabu, mnakusanya ushuru, mnakusanya wapi? Mnada wa kwenda Kenya, badala ya kwenda Tarime mpakani alipozungumza mbunge hapa, mnaweka Kirumi. Maana yake watu si Kirumi ndio nini maana yake? Mimi sielewi sasa. Yaani mnabada kuweka mpakani Kirumi. Ukienda Misenyi tunayo tunagombana na Uganda kwa malisho. Mnasema Uganda wanakuja kulisha huku ndani. Hivi pori limejaa, hali majani yapo. Kwa nini watu wasilishe?
Shida ni nini? Mkae mpange. Na mimi hii wizara naanza kutia mashaka. Hivi kweli mnapigania ng'ombe au mnapigania nani? Mnapigania samaki au mnapigania nani? Sasa mimi naomba mkae.
Mheshimiwa Getere, Mheshimiwa Getere, Mheshimiwa Rusu, uko salama hapo? Uko salama? Haya basi, kama uko salama kaa pembeni maana yake. Haya, Mheshimiwa Getere, endelea.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipunguza hamaki wake jazba ni kubwa sana. Kwa sababu mimi kuna vitu naviangalia miaka nenda rudi, miaka nenda rudi, miaka nenda rudi. Watu wanahama, wanafilisika. Mtu alikuwa na ng'ombe 1000 zinakuwa 200, zinakuwa 100, zinakuwa 0. Kila mwaka watu wanahama, wanahama. Ardhi ipo imejaa Tanzania, hamuweki. Mheshimiwa Masiba, sasa nikuulize swali. Juzi nikuja ofisini kwako, nikawa na diwani wa kata ya Salama na kata ya Kiloleli. Mkatuambia mmetupa majosho yale mawili, Kiloleli na Salama Kati. Na mkatuonyesha bajeti. Hizo hela ziko wapi? Hela ziko wapi? Mpaka leo hatuzioni. Eti Wizara ya Kilimo fedha zake milioni 18 za kwenda kuchimba majoshwa mpaka zitolewe kwenye wizara. Eti yenyewe haitoi wizara. Yaani humo ndani kuna matatizo humo ndani. Hii wizara bwana muitengeneze. Niwaombe watendaji wenu mwatengeneze. Nyie ni viongozi wazuri na washukuru sana, muendelee kufanya kazi. Asante sana.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.